Leo kupitia trending za Minitalk tupo na producer Mesen Selekta. Tunafahamu Mesen Selekta ni singer, yani anaimba lakini pia ni producer. Leo tutapiga na story kuhusiana na the way vile ambavyo ana produce track tofauti tofauti. Mesen Selekta, karibu sana kwenye trending za Minitalk. Hebu tufahamishe cha kwanza kuhusiana na studio yako ya The Fatality Music. Mwanzoni ulikuwa unatoa zile smash hit, tunaona kipindi kile wewe mwenyewe ulikuwa unatoka na track kama za Kanyaboya zinafanya vizuri, umemtoa kama Bida Shosti Pamdi na track yake ya Nimempata. So studio yako ilikuwa inatoa zile hits back to back kipindi hicho, lakini sasa hivi hatuoni. Kwa hivyo nini shida mpaka hatuoni studio yako ya The Fatality sasa hivi, hatuoni zile smash hit ambazo ni kubwa na zinafanya vizuri kama ilivyokuwa mwanzoni?
Ya, hiyo ni mipango tu ya studio na utaratibu wa kazi umebadilika tofauti na zamani. Kwa hiyo studio ipo, umeona eh? Hiyo The Fatality Music ipo, ndio The Fatality Audio, kwa hiyo yani ipo na yenyewe. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kazi, mfumo wa kazi umebadilika, ndio maana unakuta kazi nyingi hazitoki sana kwa sababu kila ofisi na utaratibu wake. Umeona, kwa huduma kwa sasa hivi kuna vitu tumevikazia kidogo na vingine tumevipunguza, tumeongeza na kupunguza, ndio maana umekuta upepo uko hivyo, lakini ndivyo hivyo ambavyo plani na mipango tuko tunataka The Fatality ibaki hivyo au hiyo hivyo, yeah.
Okay, lakini pia umeshafanya kazi na wasanii kutoka visiwani Zanzibar huko. Tuliona umefanya kazi na kundi la Wrong Turn kipindi kile ambalo lilikuwa likiundwa na Ison ambaye sasa hivi tunamfahamu kama Zanjiboy pamoja na Chabi 6, ngoma yao ya Vunja Vunja uliweza kuiproduce wewe. Hebu tufahamishe wakati ile ngoma imetoka, urahisi ilipokelewa kwa ukubwa gani, lakini pia unawashauri nini wasanii pamoja na producer wa huko kote visiwani Zanzibar, Mesen?
Yeah, Wrong Turn ni wasanii ambao nilifanya nao kitambo. Na kwa kipindi kile nyimbo zilifika sehemu kubwa. Naamini kwa Zanzibar nyimbo zilifanya vizuri, hata baadhi ya bara huku nyimbo zilifanya vizuri. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zilifika sehemu nzuri, na wasanii wa Zanzibar wajitume tu, wafanye ubunifu, producers wafanye creativity kubwa katika kazi zao wanazofanya, na wakihitaji kufanya kazi na mimi nipo, niko available. Wanaweza wakanicheki, wakani DM Instagram kwenye namba zangu, au wanatafuta namba ni hizi tu zinapatikana, basi wakanitafuta, kazi itafanyika. Umeona, kwa sababu nafasi bado zipo. Naamini nafasi haiwezi kujaa, na hata ifike miaka 100 vizazi wasanii wataendelea kutoka tu, kwa sababu nani ndio imeandikwa hivyo bwana, kwa sababu sio muziki tumeukuta, tuko nao na tutauacha, na wengine wataendelea kuja. Kwa hiyo nafasi zipo, watu wajitume, wafanye kazi nzuri.
Okay, leo kupitia trending za Minitalk tumeweza kupiga na story. Mesen Selekta ni producer na akaweza kutufahamisha vitu kaizo ambavyo tumetaka kuvifahamu kutoka kwake. So kwa update zaidi usiache kufuatilia Minitalk hapa hapa YouTube, lakini pale Instagram tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo.